Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Boss TV, mimi ni Jacqueline Liza. Boss TV ipo mtaani, mpo mtaa Lumumba kwenda kuangalia maneno ya Kiswahili ambayo maneno hayo tumezoea kuyatamka kwa Kiswahili, ingali ni maneno hayo ni ya Kiingereza. Leo Boss TV nataka kwenda kufahamu uelewa wa watu kwa kutamka maneno hayo. Je, wanauelewa kujua maneno ni ya Kiingereza au ni ya Kiswahili? Twende pamoja ukapate majibu ya maswali haya. Kaka, mambo vipi?
Safi.
Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Kavuba Hussein Idi.
Kavuba. Tupo mtaani Boss TV. Tukitaka tujue Kiswahili fasaha cha maneno tunaweza kuyatamka kila siku, lakini tunatamka kwa Kiingereza. Neno chips ni neno la Kiingereza. Je, kwa Kiswahili linatamkwaje au ni nini neno chips kwa Kiswahili?
Neno chips ni viazi vilivyokaangwa kwa tomato.
Asante.
Naitwa Elisanti Gabriel au Nyamihera.
Nyamiela kakangu, naona umeshika simu kubwa. Je, simu yako umeweka password?
Nimeweka password.
Hebu tuambie, password ni neno la Kiingereza. Je, kwa Kiswahili password ni inatamkwaje?
Kwa Kiswahili mimi ninavyojua, password ni ulinzi wangu mimi wa simu ambaye mtu mwingine asiingie akajua mambo yangu ya siri katika simu.
Ismail Ahmadi.
Kaka, najua utakuwa na smartphone, simu ya smartphone. Je, simu yako umeweka password?
Ndiyo, password nimeweka.
Hebu tuambie, neno password ni neno la Kiingereza. Kwa Kiswahili password ni
Kwa mimi binafsi, kwa mtizamo wangu, password inayosimama kama neno pini, lakini kwa maana nyingine password kwa Kiswahili fasaha unaweza kusema kama kuvuka. Password vuka.
Anaitwa Bob Transporters.
Kaka, nakuona una simu hapa. Je, simu yako umeweka password?
Yeah, nimeweka password.
Password kila siku tunaongelea password, lakini password ni neno la Kiingereza.
Yes.
Je, kwa Kiswahili password ni nini?
Password kwa Kiswahili inaitwa neno la siri.
Kuna maneno ya Kiswahili tunayatamka kila siku, lakini maneno hayo yapo kwa Kiingereza. Tunataka tujue kwa Kiswahili neno password. Password tunaona neno hili ni linatumika sana, kama kwenye simu zetu tumeweka password, kwenye laptop, lakini hili neno la Kiingereza. Je, kwa Kiswahili password ni nini?
Ni pini.
Naitwa Ramadhani.
Ramadhani, nimeona umeshika simu hapo. Simu yako je, umeweka password?
Nimeweka password.
Neno password ni neno la Kiingereza. Je, password neno kwa Kiswahili linatamkwaje? Yaani password tumeweza kuweka password lakini Kiingereza. Lakini neno password lina Kiswahili chake. Je, Kiswahili chake neno cha password ni nini?
Kiswahili chake kwa kweli sitambui.
Asante kakaangu. Kaka, bado tunaendelea katika Kiswahili kutafuta maneno ya Kiingereza yawe kwa Kiswahili fasaha, ambayo maneno tumezoea kwa Kiingereza, kwa Kiingereza tunatumia neno kama ni la Kiingereza, lakini tumeweza kuliongelea kama ni neno la Kiswahili. Hebu niambie Kiswahili fasaha cha neno chips, sababu chips ni Kiingereza.
Ni viazi vilivyokatwa.
Password ni neno la Kiingereza. Je, kwa Kiswahili password ni nini? Asante. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa James Andrew.
Na kuona umeshika simu yako hapo ya smartphone. Je, simu yako umeweka password?
Naam, ndio nimeweka password.
Password ni neno la Kiingereza, lakini tumeweza kulitamka mara kwa mara password password, lakini password ni neno la Kiingereza. Je, kwa Kiswahili password ni nini?
Neno la Kiswahili password ninavyoelewa mimi nywila.
Yeah.
Je, simu yako umeweka password? Neno password kwa Kiswahili ililokuwa kwenye kamusi. Neno password kwa Kiswahili ni nini?
Password kwa Kiswahili inaitwa nimesahau kidogo, lakini kama ni nataka kuja ni kama hiyo, lakini si kama sijakosea sana ni yui ni kama hilo hilo, lakini sidhani nimesahau kidogo.
Isi kwa Kiswahili Naweza nikasema sijui, lakini kwa kuichambua tu ni mchanganyiko tu wa matunda.
Kaka, kama unavyoona tu Boss TV ipo mtaani, tukiendelea kujua maneno ambayo tunatamka kila siku kwa Kiingereza, lakini maneno haya na Kiswahili fasaha. Hebu tuanzie neno password. Password ni neno la Kiingereza, lakini kwa Kiswahili password ni nini?
Kwa Kiswahili password ni nywila.
Umesema password kwa Kiswahili ni nywila. Hebu tuambie chips ni nini kwa Kiswahili?
Kiswahili cha neno chips ni vibanzi.
Boss TV ipo Kariakoo, mtaa wa Kiungani na Lumumba. Ilikwenda mtaani kuuliza maswali ambayo tumezoea kutamka kila siku, lakini maswali hayo yanatamkwa kwa Kiingereza. Tuliweza kupata maneno hayo kwa Kiswahili fasaha. Wapo waliopata na wapo waliokosa. Ulikuwa nami Jacqueline Liza, Boss TV, Kariakoo.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.